Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa vipindi kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Ubungo Hill. Karibu tena leo ikiwa ni siku ya tatu tunapokuwa na mwendelezo wa masomo ya Juma ya Kaya na Familia anayotuletea Pastor Peter John, bila kukusahau wewe ambaye umetufikia katika viwanja vyetu vya hapa Ubungo Hill SDA Church. Karibu sana.
Na wakati huu tena tunaenda kuanza katika mfululizo wetu huu wa masomo, na siku ya jana tulikuwa tuna somo zuri sana ambalo lilikuwa nasema ubaba, yaani fatherhood. Na siku ya leo tena dada Shangwe, Pastor Peter John anakuja na somo zuri sana ambalo linasema kujiandaa kwa ajili ya wakati ujao. Nikukumbushe tu ya kwamba matangazo yetu yanaruka moja kwa moja kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Ubungo Hill kupitia channel ya Ubungo Hill SDA Church, lakini pia channel ya DEDE TV. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unatembelea hapo, na ukipata ujumbe kwamba tumeanza, basi share ili watu wengine pia waweze kubarikiwa.
Lakini pia kama jana ulisahau kusubscribe katika channel yetu, tafadhali subscribe ili kwamba uendelee kuwa kwanza kabisa kupata matangazo haya mubashara kutoka hapa Ubungo Hill SDA Church.
Tunapotoka sasa hapa jukwani, anakuja mchungaji Peter John kwa ajili ya somo la leo. Mungu akubariki, karibu ubarikiwe.
Amina.
Okay, sawa. Ambaye jana kwa bahati nzuri haukuwepo kabisa? Ya, okay, bado tuna watu ambao jana hawakuwepo. Sasa ni ambao hamkuwepo jana, mtuamini tu, mko sehemu salama. Niipongeze hili kanisa lina rekodi, hata mimi jana nilipofika nyumbani nilijisikiliza. Kwa hivyo kama ulipata bahati nzuri haukuwepo, nikuombe unaweza ukipata muda umetulia ukaangalia somo la jana ili uelewe la leo, kwa sababu masomo ambayo tutakuwa tunajifunza yanategemeana. Binafsi nimeamua juma hili kufundisha fatherhood, ama hivi fatherhood Kiswahili kizuri ni ubaba. Okay, ngoja niseme kwa lugha hii. Nimeamua kufundisha msingi wa ndoa na sio ndoa. Naomba nirudie. Nimeamua kufundisha msingi wa ndoa lakini sio ndoa. Sasa yule rafiki yangu aliyokuwa ananisomea jana yupo kweli? Yupo eh? Basi naomba mpatie kipaza sauti pale ili anisaidie. Au tayari unacho kipaza sauti? Saidie kipaza sauti ili anisaidie. Sasa leo tunaenda kipengele cha tatu, na nafikiri cha leo ni muhimu, nisikilize vizuri. Kitabu cha Mathayo 19, Mathayo 19, Mathayo 19 fungu la 3, la 4, la 5, la 6 mpaka la 11. Mathayo, Injili ya Mathayo 19 fungu la 3. Anzia la 3, twende taratibu ili twende wote.
Mathayo 19 aya ya 3 nasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia,
Sikiliza vizuri, naomba nisikilize ili uelewe wakati msomaji anasoma. Nisikilize kidogo. Haya ni mazungumzo hayo tunayoyasoma sasa hivi, ni mazungumzo kati ya Yesu na Mafarisayo, ama Yesu na walimu wakufunzi wa dini. Na mazungumzo yanasema hivi: Mafarisayo walimfuata Yesu wamjaribu,
wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
wakamwambia Yesu, Wakamuuliza swali Yesu, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Halo, naona leo mmepoa. Rudie hilo fungu. Sitamani.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akasema,
hamkusoma ya kwamba Yeye aliyewaumba mwanzo.
Sikiliza vizuri. Yesu anasema hivi, hamkusoma yeye aliyewaumba mwanzo. Lakini nisikilize vizuri ili unielewe. Yesu anaposema yeye aliyewaumba mwanzo, anamzungumzia nani? Anamzungumzia nani? Yeye mwenyewe. Anajizungumzia yeye mwenyewe. Yaani, sijui mfano utafaa. Wacheza mpira, wachezaji wa ndani wanaenda kumjaribu kocha. Yesu ndiye anayewafundisha wachezaji na timu ni ya kwake. Mafarisayo wanakwenda kwa Yesu, wanamuuliza habari ya mpira ambao yeye ndo aliutengeneza. Nimechukua mfano ili unielewe. Wanamwambia Yesu, ni halali kumwacha mwanamke? Yesu anamwambia, hamkusoma yule jamaa aliyeanzisha ndoa huko mwanzo? Hamkumsoma yule jamaa aliyeanzisha ndoa huko mwanzo? Kwa lugha nyingine Yesu anasema hivi, kwani hamkunielewa nilivyokuwa naianzisha ndoa huko mwanzo? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Ehe.
Aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Mungu nisaidie hawa watoto wa watu wanielewe. Jana kuna mmoja nilikuta kwenye mtandao ameniuliza swali. Mungu hakuumba ndoa, ila Mungu aliumba mtu mwanamke na mtu mwanaume ambao hao watu wawili wataamua kuingia kwenye ndoa. Tuko pamoja mpaka hapo? Yesu anasema hivi, issue sio ndoa. Ndoa haina shida. Shida ni ingredient. Mnafahamu keki eh? Jana ilikuwa birthday yangu, nilipewa na mimi. Nilipotoka tu hapa nilipewa keki jana. Na nimeibakisha, nitaimalizia nikirudi. Keki ukiikuta juu ya meza keki si ni tamu? Lakini unajua alipopika aliweka nini na nini? Issue sio utamu wa keki. Issue keki inaandaliwaje? Mnafahamu omelette? I mean, hivi Kiswahili cha omelette nisemaje? Mayai yale yanayokaangwa yale. Unafahamu mayai yanayokaangwaga unakula nyumbani yale? Ukichukua yai viza na yai zima ukiyachanganya pamoja ukakaanga, unaweza ukala? Tatizo ni omelette, tatizo ni mchanganyo. Kwa hiyo shida sio yai. I mean, shida sio omelette. Shida ingredient. Umetumia matilio gani kutengeneza hicho chakula? Sijui naeleweka? Issue sio ndoa. Yesu anawaambia issue sio talaka. Issue sio ndoa. Issue sio kuachana. Issue mlijifunza aliyetengeneza ndoa, yeye alipikaje hicho chakula kinaitwa ndoa, akawateka mle. Ninyi leo mnasema yai bovu, omelette sio zuri, halifai, tunataka tuliache. Utaacha mangapi? Kwa hiyo Yesu anachodili nacho sio ndoa, anadili nacho watu wangapi? Mwanamke peke yake na mwanaume peke yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Hao ndio wanaotengeneza ndoa. Narudia, ndoa sio shida. Shida umechanganya watu aina ngapi na wakoje? Ehe, msomaji.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Akasema kwa sababu Mungu atamwacha mtu atamwacha mamaye na babaye,
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Eti mwili mmoja unaweza kutenganishwa? Ili mwili utenganishwe si lazima ufe? Sasa ngoja niwaambie kitu kibaya. Kweli ni kibaya na watu wengi hawakipendi. Kwa Mungu ndoa ikifungwa hakuna kuachana. Hizi assumption zote mnazoziona duniani watu wanazitengeneza ni fake. Niwaulize swali, talaka ni nini? Si ni karatasi lililoandikwa eh? Ile karatasi imetengenezwa na nani? Mwanadamu ndo alitengeneza ndoa? Yeye ni nani anakutengenezea wewe karatasi la kuachana? Narudia tena, hichi kitu watu wengi hawakipendi, especially mnaotaka kuachana. Kwa Mungu, ndoa ya Mungu hakuna kuachana. Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Vice versa is true. Aliyowaunganisha mwanadamu, vice versa is true. Aliyowaunganisha mwanadamu, mwanadamu afanye nini?
Aliyewaunganisha mwanadamu, mwanadamu afanye nini? Lakini aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asifanyeje?
Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Endelea.
Wakamwambia,
Wakamwambia
jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
jinsi gani basi Okay. Wale watu umeshawaandaa eh? Na waomba hapa mbele kama wako tayari. Karibuni. Nimefikia sehemu ambapo nawataka. Niliomba vijana kadhaa kidogo niwatumie tena leo. Na si niliwaambia wale wa jana mjiandae na leo tena eh? Niliwaomba vijana 7 eh? Na nini sana. Mimi napenda kufundisha mfano, kwa hivyo msinichoke. Kusanyikeni hapo sehemu moja wote. Alafu nitakuwa nawachukua taratibu. 1, 2, 3, 4, 5. Changamkeni kidogo, muda unakimbia. Saa 12 ni dakika 45 tunatakiwa tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wa 7. Okay. Naomba na bonus wawili, 8 na 9. 8, asante sana mdogo wangu. Unajua tunaenda live, mnavyochelewa huwa inakuwa hata sio poa. Naomba wewe uliokuja wa kwanza simama hapa mbele, na wa pili anayekuja aje asimame hapa. Wewe wa pili simama hapa. Nisikilizeni. Mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi duniani, ndoa aliyoianzisha Mungu hata ya kwangu mimi tunapambana na mke wangu tufikie ile ambaye ameanzisha Mungu. Huyu ni Musa, huyu ni Yesu. Sikiliza vizuri, Yesu ni mtengenezaji wa bidhaa. Musa ni msambazaji wa bidhaa. Kati ya hao wawili, yupi anaijua bidhaa? Mtengenezaji, eh? Mafarisayo wameenda kwa Yesu, anaambia hivi, tunaruhusiwa kumwacha mwanamke? Yesu anaambia hapana, kwani hamkusoma hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, aliounganisha Mungu wanadamu wasiwatenganishe. Wao wakaenda kwa msambazaji bidhaa. So umesikia msomaji alivyosoma? Wameacha kwenda kwa mtengenezaji bidhaa, wameenda kwa Umewahi kumsikia mtu anayeuza bidhaa ambazo hajatengeneza yeye? Umewahi kukutana naye? Kweli kabisa mbele za Mungu ni waongo. Yaani utamsikia, yani hii sabuni ukiogea kwanza mwili unatetemeka. Utaona joto limekuja. Yaani mpaka aliyetengeneza bidhaa hakiwepo naye anashangaa. Yaani aliyetengeneza bidhaa akimuona msambazaji anavyoielezea bidhaa, yeye mwenyewe aliyoitengeneza anasema, Mungu wangu, kumbe bidhaa yangu ina uwezo mkubwa kiasi hiki. Hawa Mafarisayo wao wanadili na Musa, wamesahau Musa sio aliyoianzisha taasisi ya ndoa. Musa ni muuzaji wa bidhaa inaitwa taasisi ya ndoa. Kwa hiyo yeye naye ni mtu ambaye hakosei kuhusu ndoa, ni Yesu mwenyewe aliyoitengeneza ndoa. Wao wanamwacha Yesu, wanakimbilia kwa Musa na wanamwambia hivi, Yesu, Musa alisema anaruhusiwa kufanyeje? Kuachana. Lakini ukumbuke, cha pili weka kichwani, ukumbuke wakati Yesu anazungumzia hii ndoa, hazungumzii ndoa aliyoianzisha. Yesu anazungumza kwenye ndoa walizonazo wakati huo. Naomba nirudie vizuri hapo nielewe. Kuna ndoa tulizonazo na kuna ndoa ambao Mungu aliianzisha kabla dhambi haijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa walizonazo ambazo ni matokeo ya dhambi ndio hizi wanazodili nazo wao, na wao wanasema hivi wanaachana. Yesu anapokuja anawaambia hapana, pamoja na kwamba mnaishi kwenye ulimwengu wa dhambi, mnapaswa muwe na ndoa niliyoianzisha kabla dhambi haijaingia, ambayo ndoa hiyo hakuna kufanyaje. Tuko pamoja mpaka hapa nilipofikia eh? Na ndio maana kwa ajili ya muda niache tu nihadisie, ila utasoma hiyo yote. Ndio maana baada ya kusema hivi, mwanafunzi mmoja wa Yesu alichanganyikiwa, anaitwa Petro. Akamwambia Yesu, kama ndo hivi bora tusifanyeje? Hivi wewe wakati unasoma ile fungu hujawahi kujiuliza mwenyewe kwa nini Petro alisema kama ni hivi bora tusioe?
Petro aliposikia hakuna kuachana, alafu akaangalia maisha ya ndoa yake akasema, ningejua mimi nisingefanyeje? Alafu Yesu akamwambia wako wanaoruhusiwa kutokuoa. Makundi yako matatu utayasoma hapo. Kundi la kwanza ambao wanaruhusiwa kutokuoa, ambao hawana nguvu za kunanili. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Wewe uliosema hapana, muulize jirani yako. Mguse tu mwambie eti kuna nili ndo nini, lakini mmenielewa. Ambaye hana uwezo wa na mara nyingi sana huwa ni wanaume. Mara chache sana wanawake unaweza kukuta mlango wake usiwe mlango wa kushiriki tendo, ila ni mlango wa kutoa taka mwili. Wako wanawake wanazaliwa hivyo. Ana mlango ambao hauwezi kufanya tendo la ndoa, ila ana uwezo wa kutoa taka mwili. Huyo haolewi, haoani. Kundi la ngapi? Kundi la pili, kama vile alivyokuwa Danieli, ulipata ajali ukaharibu uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kiswahili kina maneno mabaya sana, sasa naogopa hata kuyasema. Una uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Si mmenielewa tu hapo nilivyosema hivyo? Kiafya, yawezekana ulipata ajali ama mwili tu umeathirika namna fulani. Hilo ni kundi la pili ambalo hawaruhusiwi kuoa. Kundi la tatu kwenye hilo fungu anasema ni mtu ambaye ameamua, nguvu za kiume anazo, uwezo wa kushiriki tendo anao na analiweza, ila kwa kuamua kwake mwenyewe amesema mimi sitaoa. Huyo anaruhusiwa kufanyaje? Kutokuoa. Sasa naomba niweke vizuri hapa ili niende kwenye kiini cha somo la leo. Sasa hivi kama na nyinyi mnasikia kuna wadada wanajiita single mother. Wanasema wao hawana haja na nani? Na mwanaume. Wao maisha yao wamefanyaje? Wamejitosheleza. Sasa mwanamke unayesema huna haja na mwanaume na maisha yako yamejitosheleza, usinanilii pia. Wanawake leo wanajidai sisi single, wanaume hatutishi, hatutaki mwanaume, lakini anananilii. Wewe ni mpuuzi nafuu aliyeolewa. Kwa sababu mbele za watu hutaki kuwa na mwanaume wako nyumbani kwako, lakini una mwanaume anayekupotezea muda. Yaani ukihitaji tendo la ndoa, una mwanaume unaenda, unatenda naye tendo la ndoa, alafu ukija huku, mi wanaume hawanitishi. Mi maisha yangu nayaweza bila nani? Wanaume. Akati wewe huyo huyo unakimbia tena kwa nani? Ukisema hivi sita engage kwenye tendo, sitaolewa, maana yake pia usinanili, baki mwenyewe. Na mwanaume ukisema hivi sitaoa, pia usinanili. Sasa siku hizi kuna watu wanajifanya sioi, siolewi, lakini anafanya tendo la nini? Wewe ni, nitumie lugha hii, wewe ni mshenzi. Tena nahisi wewe ni mbaya kuliko nani? Kuliko hata mwingine yoyote. Mpaka hapo nimeeleweka? Sasa turudi kwenye kiini cha somo la leo. Leo nataka tujifunze kitu muhimu, ndio maana nimeanzia mbali. Biblia kama unayo hapo mkononi mwako. Biblia sio kitabu cha Wakristo. Biblia sio kitabu cha dhehebu lolote, sio kitabu cha Wapentekoste, sio kitabu cha Wasabato, sio kitabu cha Roman Catholic. Biblia sio kitabu cha mgawanyiko wa dini, sio kitabu cha Wabudha, sio kitabu cha Waislamu. Biblia kitabu kinachomuhusu mtu yoyote duniani, haijalishi dhehebu lake. Narudia, kuna kitu cha msingi nataka ujifunze. Biblia sio kitabu cha dini fulani. Leo ukitaja tu Biblia mtu anajua Wakristo. Biblia ni kitabu cha kila mtu, haijalishi uko dini gani, dhehebu gani. Na ndo maana kila aina ya dini duniani foundation yake ni kwenye Biblia. Wewe fuatilia, mimi nimezisoma mpaka sasa hivi nimesoma dini 27. Mpaka Budha nimewasoma. Foundation yao ni Biblia. Mbeleni hapo utakuta tunaachana. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha dini, ila Biblia ni kitabu cha ukweli kuhusu maisha yako. Haijalishi uko kwenye dini gani, dhehebu gani, sehemu gani. Weka kichwani hiyo, kwa sababu Biblia ndio mwanzo wa kila kitu duniani. Cha pili ninachotaka tujifunze leo, Yesu sio wa Wakristo. Yesu mwenyewe sio Mkristo.
Sijui kama naeleweka nikisema hivi. Watu wengi leo wanambinafsisha Yesu, wanaacha kujifunza kuhusu ndoa kwa kupitia Yesu. Nitakwambia kwa nini nasema hivyo. Kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Kuna maneno mangapi hapo? Matatu. Neno la kwanza Mungu, neno la pili mwanzo, neno la tatu aliumba. Maneno mangapi? Nenda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la 14. Naomba mimi nikuhadisie. Anasema hivi, hapo mwanzo pia kulikuwako naye neno alikuwako, naye neno alikuwa, vyote vilifanyika kwa nani? Pasipo yeye, naye neno akafanyika. Kabla neno hajafanyika mwili, alikuwapo kwa nani? Hapo pia kuna mambo mangapi? Kuna neno, kuna mwanzo, aliumba. Vyote vilifanyika kwa nani? Mwanzo 1 na Yohana 1 ni kitabu kimoja kinaelezea mada moja. Sijui kama naenda sawa na nyinyi. Mwanzo 1 na Yohana 1 mpaka 4 na fungu la 14 ni kitabu kimoja. Ukisoma Mwanzo 1 kuna Mungu, kuna mwanzo, kuna uumbaji. Ukisoma Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la 4 kuna neno, mwanzo, uumbaji. Neno ndiye aliyeumba, alikuwepo kabla ya mwanzo kuwepo. Yeye ndiye alisababisha kila kitu kitokee. Huyu neno alifanyika mwili. Ukienda kwenye neno kufanyika mwili, utagundua kwamba aliyefanyika mwili akaishi duniani ni Yesu. Nasema kwa confidence kabisa mbele zenu, Yesu ni Mungu bila kuogopa, na nina evidence za Biblia. Sasa sikiliza vizuri. Yesu Mungu katika kitabu cha Wakolosai 1:16, msomaji usisome, anasema Yesu aliumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyo. Maana yake nini? Kwenye uumbaji, wakati Mungu anaumba, kuna kuumba dunia na kuna kuumba mbingu. Sasa mbingu ni invisible, ni ulimwengu usioonekana. Wachache wamewahi kuuona. Mfano, ukisoma kitabu cha Ayubu, mbingu iliwahi kuzungumziwa. Ayubu akiwa duniani, shetani alihudhuria wapi? Ukisoma kitabu cha Wafalme 6 utagundua pia Elisha anaitwa, alikuwa amelala, mfanyakazi wake anaitwa Gehazi, akaamka asubuhi kutoka nje, akakutwa wamezingirwa na jeshi la Waashuru, wanataka kuuliwa. Akarudi ndani, akaenda kumwambia Elisha, tumezingirwa. Elisha akamwambia, usihofu, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande. Kisha Elisha akamwambia Mungu, hebu mfungue macho aone ulimwengu usiofanya nini? Huo wa kwanza uache, mimi sitaki tujifunze huo, pia uliumbwa na Yesu. Turudi kwenye ulimwengu huu wa kwetu, unaitwa dunia. Dunia ina aina mbili za uumbaji. Mungu anisaidie unielewe ninapokwenda kwenye ndoa. Kuna aina ngapi? Neno beginning lina phase mbili. Kuna beginning phase 1 na kuna beginning phase 2. Tuanze. Beginning phase 1. Assume. Nikisema assume si unanielewa eh? Assume Mungu anatembea kwenye eneo linaitwa nothing. Umewahi kufika eneo linaitwa nothing? Hivi kwenye maisha yako umewahi kuwa na empty space? Hivi unajua sisi binadamu mpaka hapa tulipokaa hatujui empty na hatuwezi kutofautisha. Kwa sababu sisi tunaposema nothing, ile nothing ni something. Hapa ninapoonyesha kidole kuna kitu? Hamna. Umeonaje kwamba hamna? Kwa sababu kuna kitu unaona kinachosema hakuna. Tuko pamoja? Yaani ukiangalia hapa si unaona kabisa hamna. Kinachokufanya unaona hamna kwa sababu kuna kitu kinakuonyesha hamna. Kwa hiyo binadamu hajawahi kuona hamna. Naeleweka mtoto wa watu huko mbele? Binadamu hajawahi kwenye maisha yake kuona kitu hamna. Aliyewahi kuona kitu hamna ni Mungu peke yake. Wakati Mungu akiwa peke yake hajasema hivi iwe nuru, kwa sababu wewe hiki unachokiona, hii space unaiona, kuna nuru ipo tayari. Kwa hiyo you have seen empty, unaona hakuna kitu, lakini kuona kwako hakuna kitu kwa sababu kuna kitu kinachokuonyesha hakuna kitu. Kama umenielewa nipungie mkono sasa ili twende vizuri. Asante sana. Kwa hiyo phase 1 ya uumbaji, kama ungekutana na Mungu anatembea katika eneo linaitwa nothing, hakuna kitu kilichoumbwa, utakubaliana na mimi, bahari ilikuwa ndani ya Mungu. Jua lilikuwa ndani ya Mungu. Ndoa ilikuwa ndani ya Mungu, lakini hajaisema itokee. Halo, unakubaliana na mimi? Unaona ili jengo tulilokaa? Unafahamu kabla ili jengo halijatengenezwa lilikuwaga kichwani kwa mtu? Mnakubaliana na mimi eh? Kuna samahani, mimi simjui, lakini wenyeji hapa mnamjua. Kuna mtu mmoja wa hapa, ili jengo lilikuwaga hapa. Wakati huo mnasali kwenye ile changamoto pale. Yeye jengo liko wapi? Kwa hiyo siku mnasema tujenge, yeye akakaa chini akalitoa jengo kichwani, akaliweka kwenye makaratasi, akawaletea, mkalitoa kwenye makaratasi, mkaliweka kwenye nini? Kwa hiyo kabla Mungu hajaumba, usije ukasahau, kabla Mungu hajatamka vitokee, tayari alikuwa navyo. I like that. Kwa hiyo Mungu kabla ndoa haijaanzishwa, hajaitoa ndoa nje, tayari Mungu alikuwa nayo wapi? Kwa hiyo Mungu anaposema naumba mwanaume, hakuanza kuumba mwanaume alipoumba, alimdesign kabla hajamuumba. Mimi ni mwanaume, nikiwaga mwenyewe kuna wakati Mungu ulitutengeneza. Wewe siku kaa tu mwenyewe jiangalie, utagundua kwamba da, mwamba alitulia. Yaani mimi nakaaga najiuliza, huyu jamaa alikaa akasema niwe na sikio la hivi, niwe na pua, nisimame nisianguke, niwe na visigino, kidole gumba. Hivyo vitu vyote ninavyovitaja hivyo, kabla Mungu hajaviumba alikuwa navyo wapi? Nisikilizeni binadamu wenzangu, hakuna sehemu sahihi ya kupata taarifa kuhusu ndoa isipokuwa kwa Mungu peke yake. Narudia, ni kwa Mungu peke yake. Samanini, ngoja nitangulie mbele nitarudi. Mimi nimefanya research yangu binafsi. Wengi wa wakufunzi wa ndoa kama mimi, ndoa zetu zinatusumbua. Halo, mimi nimefuatilia, nimewahi kualikwa sehemu na wasio wa Sabato, tumefanya huduma pamoja. Wanafundisha ndoa, wanasimama mbele za watu kufundisha, ila ya kwake imemshinda. Na ninaogopa kusema na mama wengi wakufunzi wa ndoa hawana ndoa. Ila akisimama hapa, mmeo mbebe, mwekee liki maji kwenye maji ya kuoga, mwanaume akirudi mkande miguu mama we. Lakini wewe wakake amefanyaje? Yeye hana. Nimewahi mimi kuwa na mama, sitamtaja, tumemaliza kufanya huduma pamoja, tuliitwa kwenye harusi moja, kafanya na mimi nikafanya. Tumemaliza, tumekaa pembeni, nikawa naongea naye, naambia mamangu, we mme wako anafurahia sana kuwa na wewe. Akaambia mwanangu niombe. Na mwaka wa 7 bila nani? Nisikilizeni, huwezi kujifunza ndoa kutoka kwenye vyanzo vya watu. Huwezi kujifunza ndoa kutoka kwenye vyanzo vya vitabu unavyovisoma. Na dea kusema mbele yenu, sehemu sahihi ya kujifunza ndoa ni kwa Mungu peke yake. Peke yake. Una uwezo wa kusoma vitabu vya ndoa and still ndoa yako isiwe salama. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa ndoa, mimi nafananishaga hivi. Mnafahamu meli huaga na lile linaitwaje lile la kufanya meli isiende? Nanga. Nanga huwa inawekwa wapi ili meli isiende? Aidha chini kabisa au kwenye mwamba. Mwanaume tulisema mwanaume ni foundation. Kwa lugha nyingine, mwanaume ni nanga. Lakini hiyo nanga lazima iwekwe kwenye mwamba. Na mwamba ni nani? Yesu Kristo. Na Yesu ni nani? Aliyeanzisha nini? Kwa hiyo usalama wa mahusiano ya ndoa sio degree, sio kusoma vitabu vya mahusiano. Mimi nimesoma vingi kwa kweli mpaka sasa. Huu mwaka wa 7, kila mwaka namaliza vitabu 48. Nasomaga kitabu kimoja kila wiki. Kwa hiyo kwa mwaka mimi nasoma vitabu 48 na miaka 7. Chukua 48 mara 7. Nimesoma vitabu vingi, lakini niamini mimi, kitabu hakivunji hisia.
Wanaume, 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 kitabu hakivunji nini? Unasoma kabisa Biblia inasema hivi, usizini. Unarudia usizini. Lakini ukitoka hapo unaenda stand tu hapo barabarani, unakutana na piskali. Nyinyi watu nikisema piskali mnanielewa eh? Unakutana na binti ambaye udongo ulikuwepo wa kutosha. Gu gu ko zi, alafu anakatisha mbele yako zigida. Na umesoma kabisa Biblia imesema usifanyeje? Utaona ulichokisoma hakiendani na maamuzi yako. Utasikia unacheki unasema sawa, usizini sawa. Lakini Yesu hii ya mwisho. Yaani Yesu nikizia sirudii. Kwa hiyo kusoma vitabu hakukusaidii. Sehemu salama ya kukusaidia, anayeweza kucontrol mfumo wa mwili wako sio kitabu unachokisoma. Kitabu hakicontrol mfumo wa mwili. Wewe ukitaka kuamini, ngoja niulize swali hapa. Nani humu ndani anayenisikiliza sasa hivi hajui kwamba kuzini ni dhambi? Nyoosha mkono. Umemwona hata mmoja? Swali ili jibu. Jijibie wapi? Tuliokuwepo humu ndani wote hatuzini. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Tuliokuwepo humu ndani wote hatuzini. Kumbe kuwa na taarifa sahihi hakumaanishi utaishi maisha sahihi. Unaweza kuwa na taarifa sahihi usiishi maisha. Hiki kitu ninachokisema ni hatari. Watu wengi leo wanajifunza mambo, wanaumia na hawataki kuishi wanavyoishi, and still anaishi hivyo hivyo. Mimi ni mchungaji, mtu anakuja ofisini analia, anambia pastor, no, mimi ngono imenizidia, sijui ni apendi kabisa, na akili namwambia hiki kitu sio sahihi, lakini anachokikosea anakimbilia kwa mchungaji Peter kumwambia, anasahau anapaswa yeye ni nanga aweke juu ya nini. Nisikilizeni binadamu wenzangu, ukitaka kuenjoy kwenye hii dunia, nanga iweke kwenye mwamba. Nikifikaga hapa huwa nawaambia, leo utakuta mtu anafunga kwa maombi kwa sababu kesho ana interview. Lakini laiti tungalijua tusingefunga kwa maombi kwa sababu kesho tuna interview. Leo kuna mtu anafunga kwa maombi ili wapate pesa. Leo kuna mtu anafunga kwa maombi ili apate mke. Sikiliza, usifunge kwa maombi kwa ajili ya hivyo vitu. Funga kwa maombi ili Mungu akontrol mwili wako. Hakuna kitu muhimu ambacho unakihitaji kuliko vitu vyote kama Mungu kukontrol mwili. Na unisikilize vizuri, hata Adamu ili mwili wake uwe controlled alijaribiwa. Msomaji, kitabu cha Luka 7, Luka 6:47. Luka 6:47.
Luka 6:47 nasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno
Yesu anasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno
yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana
Nenda spidi.
na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu.
Hebu ishia hapo, kulikobaki wataendelea. Anzia mwanzo kidogo tena, rudi mwanzo hapo. Hapo hapo anzia mwanzo.
Na 46.
47.
47. Kila mtu ajaye kwangu
Kila mtu ajaye kwa Yesu
na kuyashika maneno yangu yangu.
na kuyashika maneno ya nani? Anafananishwa na nyumba iliyojengwa kwenye nini? Nisikilizeni vizuri. Inshu sio kuwa tu kwenye mwamba. Inshu ya kwanza ni kusikiliza maelekezo ya nani? Sasa niwaulize binadamu wenzangu, miongoni mwa maelekezo ya Mungu, Mungu anasemaje kuhusu ndoa? Hebu turudi hapo. Maelekezo ya Mungu kuhusu ndoa anasemaje?
Ngoja nikushangaze leo. Mmechoka? Na mfano bado, mnivumilie. Samanini wazazi na wale mnaotuangalia mbali. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini tuna sex? Why are we make love? Aliyeumba hivyo ni nani? Ni Mungu. Na Mungu aliyeumba hivyo kwenye Mwanzo 1:31 anasema na kile kilichokiumba Mungu alikiona kwamba ni nini? Kwa hiyo tendo la ndoa ni chema na ni kitu kizuri na si kibaya. Na aliyekitengeneza ni nani? Na hajakataza tusifanye. Nisikilize vizuri, hajakataza. Ila ameelekeza unakifanyaje. Ili ukifanye, chagua wa kwako huyu. Na hakuna mazoezi. Alo, maelekezo ya tendo la ndoa, Mungu anasema hivi, sikiliza, nilisema kwenye uumbaji Mungu hakuumba tu mtu, hata ndoa Mungu aliiumba. Mungu anasema hivi, ndoa ni ya mwanaume bikra na mwanamke bikra, watakutana wao wawili mpaka mmoja atakapokufa. Hiyo ndio ndoa. Mimi mwanaume ambaye ni nanga, nataka nanga yangu ikae juu ya mwamba. Mwamba ni Kristo Yesu. Yesu anasema hivi, ukisikiliza maelekezo yangu utakuwa sawa na nyumba iliyojengwa juu ya nini? Kwa hiyo kazi yangu mimi sio kudili na binadamu wenzangu, sio kutafuta mwanamke, sio kutafuta mume. Kazi yangu mimi ni kufuata maelekezo ya mwamba. Mwamba anachokisema mimi na reflect kwenye maisha yangu, alafu mimi nakuwa bidhaa inayopaswa kuwa na mke, alafu mwamba atasema si vema mtu huyu awe. Lakini angalia hapo ametaja mwamba, lakini ukienda kitabu cha Matthew 7:24 mpaka 24 mpaka 27 hatutasoma. Ametaja mwamba na mchanga, si ndio? Mwamba na njoo haraka haraka tumalize. Huyu Mungu, huyu mwanaume, huyu mwanamke aliyeumbwa na Mungu, huyu ni ndoa, mwanamke na mwanaume. Huyu ni familia, mwanamke, mwanaume na watoto. Huyu ni jamii, community. Huyu ni taifa. Sikiliza vizuri. Kabla dhambi haijaingia, mwanaume alikuwa kwenye mwamba ambaye ni nani? Lakini kwenye huu mwamba anapaswa afate maelekezo ya nani? Mungu akamwambia kwenye Mwanzo 2:16 na 17, miti yote kula usifanyeje? Ni sawasawa na leo Mungu akisema hivi, kwenye ndoa Pastor Peter, kwenye ndoa Pastor Peter, wanawake wote usilale nao isipokuwa yule utakayemchagua kuwa mkeo. Nimeeleweka? Ni watu mmenielewa? Kwenye bustani ya Eden, mwamba anatoa maelekezo ambaye ni Mungu. Miti yote fanya nini? Lakini usifanyeje? Kwenye ndoa Mungu anasema hivi, wanawake wote wenzangu usifanyeje? Usiwaguse. Ila katika hao wote chagua huyu. Hayo ni maelekezo ya nani? Ambaye ameanzisha ndoa. Alafu huyu ndiye aliyeshika mwili wako, ndiye anayeweza kucontrol mwili uliokuwa nao. Na ukifata maelekezo yake, maana yake wewe unakuwa bidhaa adimu duniani na unaanza kuishi makusudi ya Mungu. Nipungie mkono mtu wa Mungu. Na naenda taratibu. Sasa issue iko hapa. Huyu tulisema Musa, sasa hivi tumbadilishe. Huu ni mchanga, huyu Yesu ni mwamba. Ili huu mfumo uweze kukaa salama, taifa liwe salama, jamii iwe salama, familia iwe salama, ndoa iwe salama, mwanamke awe salama, mwanaume awe salama, ni lazima mwanaume awe kwenye mwamba ambaye ni nani? Kwa lugha nyingine, lazima maisha ya huyu mwanaume yawe yanaendana na Biblia. Na ndio maana nimwambia Biblia sio kitabu cha dini, ni kitabu kinachokuhusu nani? Mimi siku hizi nikienda kusoma Biblia sisomi ili kwenda mbinguni. Kwanza nimeshangaa kugundua mbinguni sio kwetu. Nimeshangaa kabisa kugundua mbinguni sio. Na nikisikia wanakwaya wanaimba eti Yesu rudi haraka twende kwetu mbinguni, waongo. Waongo. Wewe ni wa wapi? Hapa, hapa. Hapa wewe ndo kwako. Mbinguni tunaenda kutembea miaka 1000 hii.
Sasa hivi nikisoma Biblia, sisomi Biblia tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Nimekuja kugundua kumbe Biblia ndicho kitabu sahihi cha maisha yangu duniani. Nikihitaji kuwa success duniani, sio kwenda kusoma PhD, sio kwenda form 1 mpaka form 4, sio chuo kikuu. Biblia, nikifata maelekezo ya Biblia nikaya apply kwenye maisha yangu, maana yake hii ndoa inakuwa imesimama kwenye nini? Na kama imesimama kwenye mwamba, maana yake kila kinacho kipo. Lakini angalia vice versa, huu mchanga, huyu mwanaume ila amesimama kwenye nini? Mchanga. Shosti, njoo. Huyu mama kasimama kwa mwanaume aliyesimama kwenye nini? Familia yao imesimama kwenye nini? Hii ndoa, eh? Ndoa, familia iko kwenye mchanga. Jamii yenyewe ya kanisa la Waadventista wa Sabato liko kwenye mchanga. Taifa liko kwenye nini? Kwenye mchanga. Huyu sijui naye ni nani? Inawezekana ni. Kwa hiyo hawa wote hawa wameoza. Yaani ili kundi lote unaliona hapa halina maana. Kwa nini halina maana? Kwa sababu foundation iliyo hiyo taasisi ya ndoa sio nani? Sasa rudini hapa, rudini hivi kidogo, niwashangaze. Ili mwanaume aonekane amesimama kwenye mchanga, anapaswa awaje? Yule Yesu aliyokuwa Yesu ndo wewe, njoo. Simama hapa Yesu. Mchanga simama pale. Mwamba huu nini? Njoo, njoo simama mbele ya mchanga. Jamaa mshike mkono. Huyu jamaa ana PhD ya moyo. Pale Muhimbili huyu jamaa milioni 6 kwa mwezi. Huyu jamaa amejenga nyumba Masaki ghorofa 2. Huyu jamaa ana kampuni ya uzalishaji wa chakula. Lakini sio hivyo tu. Huyu jamaa hapo unapomuona ana BNB za kutosha hapa Dar es Salaam. Huyu jamaa ana malori ya usafirishaji. Huyu jamaa ya fedha, financially yuko stable. Mpaka hapo umenielewa? Tuko pamoja? Lakini sikiliza, ana PhD ya magonjwa ya moyo. Lakini angalia habari mbaya. Foundation ya sio Mungu, ni mchanga. Huyu hafai kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Wadada haleluya. Wadada haleluya. Nyinyi siku hizi mkitaka kuolewa mnaangalia kwanza ana simu gani. Yaani kuna mwanaume akitoa simu yake anaishikia hivi akiona wadada. Maana anajua hapa akiachia tu huko unasikia, "Hey, ndugu yangu ndo unayo hiyo." Binadamu tulivyokuwa wapumbavu, hey, Mungu atusamee. Leo binti wa kike anapotaka kuolewa haangalii huyu mwanaume foundation yake ni nini. Yeye anachoangalia ana kasoma mpaka form ngapi, ana biashara, ana vitega uchumi, nitakula vizuri kwake, atanitunza. Sikiliza, Biblia ilisema tutunze Sabato. Na nyinyi mmesoma eh? Ngoja niwaambie kitu. Mimi nime experience maisha mimi. Ngoja niwape mfano maisha yangu mimi. Mimi wakati naingia kwenye mahusiano na niliyemuoa, nilikuwa nalala nyumbani. Babangu alikuwa dereva taxi, alikuwa amepanga chumba kimoja, vyumba viwili. Niko mimi, yeye, mdogo wangu, mama ambaye sio mama yangu mzazi. Kwa hivyo mimi nilikuwa wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, maana nalala kochi. Nakumbuka nilikuwa na suruali pea tatu, mashati yalikuwa kama pea 4, ndo nazo hizo tu. Kanisani nilikuwa smart, lakini na suruali zilizopauka, maana zinavaliwa kuliko maelezo. Kwa macho ukiniangalia, sikuwa mume ninayefaa kwa macho. Hakuna binti aliyekuwa akivutiwa na mimi. Unajua hii rangi nyeupe alafu maisha yakiwa mabaya. Hali yangu ya kimaisha haikuwa stable.
Nimemaliza form 6 nikaanza kutengeneza mikate, natengeneza mikate nauza. Mke niliyemuoa alikuwa kiongozi wetu wa idara ya vijana, mimi nilikuwa msaidizi wake. Siku moja tunatembea naye, aliniambia kitu ambacho nakikumbuka mpaka leo. Aliniambia, "Peter, you don't have money but you have vision. Wewe ni mwanaume ambaye huna fedha lakini una maono. Wewe ni mume sahihi. Lakini sina fedha, sina mali, nipo nipo tu. Chumba changu cha kwanza napanga nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa kwanza napanga. Huyu mchumba wangu yeye wakati mimi naanza chuo alikuwa anamaliza. Nakumbuka alinisaidia yeye 100,000 na mimi nikaongezea kwangu kupanga chumba changu cha kwanza napanga. Bado ni useless. Sisemi kwa nia mbaya, lakini trust me, mke wangu leo anajivunia kuwa na mimi. Na uhakika na nina confidence ninachokisema. Usimwangalie mtu kwa nje uone amebeba nini ndani yake. Sikilizeni, usiangalie gari, usiangalie elimu. Mungu aliyemuumba mtu ana kitu cha thamani kakiweka ndani ya mtu, hakionekani kwa macho. Kazi ya mwanaume sahihi sio kuwa na hivyo vitu, sikatai tusiwe navyo, lakini usahihi wa mwanaume ni mwanaume kuwa kwenye mwamba ambaye anaitwa nani? Kristo Yesu. Na mimi nilichojifunza, mwanaume mwaminifu aliyokuwa kwa Mungu, maisha yake huwa hayawi mabaya. Samanini kama nitawakwaza. Kuna watu hapa kanisani wanaonekana wa kiroho, kumbe sio wa kiroho. Ngoja nikupe mfano. Mwanakwaya anaambiwa mazoezi ya kwaya ni saa 10, ye tangu saa 4 yuko hapa. Ana akili timamu? Mwanakwaya wa kiume mazoezi saa 10, we tangu saa 4 uko hapa unabonyeza kinanda. Tin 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 tin. Ukiulizwa vipi? Ah, nimekaa kaa nyumbani hamna issue. Nimekuja hapa na bye bye time, nasubiria muda wa kwaya. We ni kenge. Mwanaume aliye na mahusiano na Mungu hawezi kuwa useless. Hawezi kukaa bila kujishughulisha, kwa sababu pindi unapokuwa na mahusiano na Mungu, tutaanza hilo somo kuanzia kesho. Mungu alianza kumpa mwanaume kazi kabla hajampa mke. Rudi kwenye Biblia, akampa bustani ya ilime na kuifanyeje? Hakuanza kumpa mwanaume mke, alianza kumpa kazi. Kijana wa kiume aliye kwenye mwamba anajishughulisha. Lakini leo kuna vijana kanisani mpaka tunawasifia, ah, fulani ni wa kiroho, sio wa kiroho, hana kwa kwenda. Wako vijana sasa hivi, Mungu anisamee kama mtanikasirikia, mnikasirikie, hatujishughulishi, tupo tupo na muda wote tuko kanisani. Alafu akili yako inakuaminisha hivi, we ni wa kiroho, unasafiri kwenda wapi? Ni kuencourage, jishughulishe ukiwa miguuni pa nani? Hiyo ndio pointi yangu, kwa sababu leo duniani usipokuwa makini unachanganyikiwa. Unachanganyikiwaje? Wako watu wako kwenye mwamba ambaye ni Kristo Yesu, ana gari, ana nyumba, ana kila kitu. Kuna watu hawako kwa Yesu lakini wanajishughulisha. Hawana mpango na Mungu, ila ni kijana wa kiume anapambana kuhusu maisha na yuko stable kuhusu maisha, lakini hana mahusiano na Mungu. Mwanamke akija hapa atateseka, lakini financially yuko stable. Lakini kuna kijana tena mcha Mungu, yuko kwenye mwamba ambaye ni Mungu na financially yuko stable. Lakini angalia habari mbaya, kuna kijana hayuko kwa Mungu ila ana dini ya Kisabato. Muda wote anashinda wapi? Kanisani, lakini yuko kwenye mchanga. Alafu sisi ndo tunasema huyo ndio wa nini? Unasikia hata kazi za kanisani tukisema huyo kijana hakosi ibada. Wewe unaona sifa. Kuna watu mimi nawapenda, mnisamee, unakuta ni mwimbaji wa kwaya. Kuna wakati anaimba kwaya kwa kulipia pesa. Anatoka kazini saa 11 ili awai hapa, analipa bodaboda 10,000 ili awai nini? I like that kind of person. Alafu anakutana na yule ambaye tangu saa 4 yuko hapa, utakuta anamwambia unachelewa tu mambo ya Mungu, uwai kwa Mungu, mnaendekeza kazi zenu. Mmoja hapo kenge, mwingine mtu.
Sisemi hivi kwa kuwa discourage, lakini kama umeielewa point yangu. Sasa hivi duniani ni kazi kupata mme, ni kazi kupata mke, kwa sababu kuna vitu mtu anakuwa navyo. Kuwa na hivyo vitu sio kipimo cha kwamba anafata maelekezo ya Mungu. Ndio maana sasa hizi vijana mnachanganyikiwa kuhusu kupata mwenzi. Kwa nini unachanganyikiwa? Kuna binti wa Kisabato anavaa sketi mpaka wapi? Huko. Na amenyoa pambano kuu. Mnalijua eh? Mnalijua pambano kuu eh? Kanyoa pambano kuu, sketi mpaka hapa. Ni msabato wa kiroho. Anasimama hapa mbele anaimbia kwaya, lakini trust me, hayuko kwenye mwamba. Wako mabinti wanaonekana wamevaa kiheshima kanisani, lakini ni wahuni. Wahuni kuliko unavyotegemea, lakini muonekano wake wa nje wewe unasema huyu ndio anafaa. Mimi ninayeongea na wewe hivi ni mchungaji. Kuna kipindi natokwa na machozi, nadili na watu wengi. Nimewahi kukaa na binti wa ambasada miaka 19, amenipa historia ya maisha yake, nililia nikiwa naye ofisini. Anambia, pastor nisaidie, maisha yangu yalipofikia anapotea. Ananiambia kuna kitu nilikuwa sijui, ananiambia yeye amewahi kufanya paka ngono inaitwa threesome. Yaani yeye ana mpenzi wake wa kiume, alafu anamwalika na binti mwenzio anaenda kulala na mwanaume huyu. Lakini huyo binti ukimuona hivi kwa macho huamini. Kanyoa pambano, siketi mpaka wapi? Lesoni, kitabu cha nyimbo, kesha la asubuhi, viko wapi? Na anaimba sauti ya ngapi? Na yuko ndani ya? Unawezaje kupata mke sahihi? Ndio maana nisikilizeni vizuri. Yesu hakusema kupata mke sahihi. Yesu amesema kuwa mtu sahihi. Wadogo zangu nasisitiza, tafadhali make sure unakuwa mtu sahihi. Angalia faida ya kuwa mtu sahihi. Pindi unapokuwa mtu sahihi, Mungu ndio anasema hivi, si vema Peter awe peke yake. Sio Peter anatafuta. Na binti mmoja aliniambia, Pastor, huyu kijana mimi naona anafaa. Nikamwambia kwa nini? Kila Sabato yeye ni wa kwanza kufika kanisani. Tukiwa ofisini nikacheka, nikamwambia nipe muda nitakuita mwanangu. Siku moja nikamuita yule kijana nikawa naye ofisini, nilikuwa nachunga mtaa mmoja. Nikamwambia ise, kwanza nakupongeza. Sabato nawahi sana kanisani. Vipi? Ananiambia bwana, pale nyumbani kuna ng'ombe. Siku zote na wakatiaga majani nani? Mimi. Na mimi pale sio kwetu. Kwa hiyo Jumamosi nikichelewa tu kutoka, natakiwa nikakatie tena nini? Kwa hiyo ninachofanya Jumamosi 11:30. Sha. Alafu yule binti anasema huyu kijana anawahi nini? Narudia tena. Wadogo zangu mnisikilize vizuri. Bora ufeli form 4 utarudia. Utalisiti. Bora usapu chuoni, utabadilisha fani, utasoma. Lakini hakuna kitu kigumu duniani, niamini mimi ninayekwambia hapa, kama kupata mwenzi. Sasa hivi dunia tunayoishi maigizo ni mengi. Usiwaone watu hivi kanisani. Don't measure by using your eyes. Kuna watu wengi kanisani leo ni mapretender. Hawana mahusiano na Mungu hata tone. Ila ana tabia ya mazoea ya imani aliyonayo. Unajuaje huyu ananifaa, huyu anifai? Usitafute mwanamke, usijiegemeze kwenye mchanga, jiegemeze kwenye nini? Jiweke kwenye mwamba. Binti yangu naye nisikia hapa, usistruggle kutafuta mume, struggle kujiwekeza kwenye mwamba. Mungu anapokuona, nisikilize vizuri, Mungu akishakuona uko qualified kama alivyofanya kwa Adamu. Mungu alipomwona Adamu sasa kakamilika, Mungu anasema si vema Adamu awe, sio Adamu aliyesema. Ndio maana somo la leo nimelianza mbali sana. Taasisi ya ndoa sio ya mtu anayejua nani anamfaa nani, sio wewe. Yuko Mungu aliye nje analiona draft. Mnalijua draft? Ni wa Sabato, hata nikisema draft mtaona dhambi eh? Wadogo zangu asanteni eh? Muda umeenda, tutaendelea kesho. Ngoja tumalizie draft. Hey, mkinihukumu shauri lenu. Draft mnalijua la kucheza? Kati ya kete na mchezaji, yupi analicheza draft? Na kama hujui, mimi ninaupenda huo mchezo wa draft. Draft huo unalicheza kabla hujasukuma kete. Waliocheza draft nipungie mkono.
Draft huwa unaicheza kete kabla hujaisukuma. Yaani wakati mimi ninacheza na Pastor Kiombile anaposukuma kete yake, mimi nishapiga mahesabu, akisukuma pale pap nampiga pale pap, akipiga ile pap namkunguta pale pap, achomoki huyu. Kwisha habari yake. Nimemaliza draft kabla haijafanyaje? Kinachotakiwa tu kete zikubaliane na mimi. Sasa sikiliza habari njema, wanawake nisikilizeni. Unafahamu wewe ni kete ya Mungu, kabla hajakuumba alishakuandalia mwenzi. Haya, mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Mbona akiunyonge? Mbinguni tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hivi, si mmekubaliana na mimi wakati naanza kumchambua Yesu kwamba uumbaji ulikuwa na fezi ngapi? Fezi ya kwanza Mungu alifikiria kabla hajasema, eh? Fezi ya pili akasema anachokifikiria kikatokea, eh? Kwa hiyo Mungu wakati anamfikiria Adamu kabla hajamuumba alishamfikiria na mwanamke, eh? Mungu anapomfikiria Adamu kabla hajamtamka atokee, tayari kashamfikiria na nani? Na mwanamke. Lakini Adamu hajui kwamba Mungu kashamfikiria na nani? Hajui. Kwa hiyo wewe uliyekaa hapo na nisikiliza sasa hivi, unafahamu baba yako wa mbinguni kuhusu maisha yako yote yako mikononi mwake. Lakini angalia shida tulionayo sisi. Wale watu nimewambia hapo waondoke. Ni presenter wawili njooni mara moja, mje tu samanini, mara moja nimalizie. Na hapa mbele jamani, vitu ni vingi, muda mchache, mnivumilie. Bado niko ndani ya muda. Nikimalizia tu mfano wa mwisho basi tunakuwa tumemaliza. Njooni haraka wadogo zangu. We mwanaume simama hapa, we mwanamke simama pale. Afu wote mniangalie mimi. Sogea tena hivi kidogo. Na wewe sogea huko kidogo. Niangalie. Huyu ni dunia. Huyu ni nani? Dunia. Huyu ni Mungu. Dunia, Mungu. Mimi ni mtu ameniumba, si ndio? Aliyeniumba ni nani? Ili niweze kujijua mimi ni nani na niishi makusudi ya Mungu, napaswa niende duniani, napaswa niende kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe nikiwa duniani sipaswi kwenda, nikiwa duniani sipaswi kuitafuta dunia. Nikiwa duniani napaswa nirudi kwa nani? Alafu nikiwa na Mungu sasa, Mungu atani-instruct ninayopaswa kufanya. Ni watu sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo siko duniani kutafuta kitu chochote, kwa sababu Mungu ana plani yote ya maisha yangu. Iko mikononi. Mimi ninachotakiwa sio kujitafuta, ninachotakiwa kurudi kwa nani? Nikirudi kwa Mungu naanza kuyaishi makusudi ya Mungu. Nikianza kuyaishi makusudi ya Mungu, sikiliza, miongoni mwa makusudi ya Mungu mimi niwe na mke bora. Mungu hajawahi kukusudia mimi niwe na mwanamke siye. Miongoni mwa makusudi yake mimi niwe na mke. Kwa hiyo mwanamke uliokaa hapo ukianza kujikuta unasema mimi jamani siolewi, miaka inaenda. Mwenye shida sio mume. Shida sio, shida ni nani? Wadada semeni kwa kiroho tu. Shida ni nani? Ukiona binti unaanza mi pastor niombe miaka 27 hiyo. Hawaji. Shida sio wanaume. Shida ni nani? Ni wewe. Na ukitaka ugundue shida ni wewe, usianze kufikiria mume. Hebu kaa jifikirie kuhusu wewe kwamba mimi nafaa kuwa mke wa mtoto wa mwanamke mwenzangu. Kama Mungu ana kila kitu kuhusu maisha yetu, kwa nini sisi leo tunakosea? Sasa angalia ujinga tulionao. Leo binti akizaliwa duniani, baada ya kumtafuta Mungu, anatafuta wanaume. Kaja mwanaume wa kwanza, mimi nakupenda. Unanipenda kweli? Wanaume ni kuchezea wenzenu tu. Unanipenda? Sasa unajua sisi wanaume tuna tabia mbaya sana. Ngoja nitoe siri. Mwanaume hata akikutamani akwambia amekutamani. Umewahi kukuta kuna mwanaume anakuja, nimekutamani tuwe tukananili. Umewahi kumkuta wa hivyo? Mwanaume hata akikutamani akija kwako, aisee hakuna kama wewe. We mtoto umenichanganya. Yaani mimi nakupenda, ukinipa nafasi utajutia. Lelelele lelele. We hapo unaanza kuchora michoro ambayo hujui. Yaani unamaanisha huku unachora michoro ambao ukiulizwa ulichora nini na wewe ufanye nini? Huyu mwanaume ukishamkubalia kila siku atakutumia message, umekula, umeamka, uko wapi, umevaaje? Lele message zitakuwa siku akikunalia kwanza, ya pili, ya tatu, anaanza kujutia. Ndo anagundua miguu yako ilikuwa membamba. Wakati anakuja kwako hakuangalia vizuri nini? Ndio anasema Mungu wangu na miguu ile.
Nisikilize vizuri, kitakachotokea huyu binti ataamka asubuhi, kazoea anakuta meseji zangu. Ataamka asubuhi hamna meseji hata hii. Atakaa hata usiku nitamtumia good night ambayo inakuaga na G namba 9 na kati mwisho. Ukiona message ya hivyo, ushaachwa. Huyu binti atakasirika, akikasirika atanitumia message, Peter siku hizi umebadilika, kama vipi tuachane. Mimi nitakachomalizia, kama umeamua hivyo. Nisikilize vizuri kitakachotokea. Mimi nitakwambia kama umeamua hivyo fresh. Nikikwambia fresh, mimi mwanaume nilishapata kwako ninachotaka. Nilitaka nikujue, nishakujua kimwili. Hauna kazi kwangu. Nikisema fresh, mimi na enjoy na maisha yangu. Wewe binti huenjoy, unaanza kusikiliza nyimbo za Celine Dion. There is how you go. Yeah, well, uko kwenye chumba chako na leso tu. Wanaume wote kenge, wanaume wote shenzi. Unaanza kuimba. Sikiliza, wakati wewe una struggle hivyo, huyu kijana wa kiume anatafuta mwingine. Nisikilizeni mabinti, wewe sio chombo cha majaribio. Hebu anza kutengeneza standardi zako kwa kusimama kwenye mwamba. Nawaambiaga mabinti, kigezo kimojawapo cha kukufanya watu wanaume wasikuchezee. Mwanaume akija kwako sio shida, akikutongoza sio shida, ila mwambie hivi, hatuimbi kwaya mpaka tusajili. Mwanaume aliyekutamani, ukishamwambia hatuimbi kwaya mpaka tusajili, ataanza kufanya hichi. Unalinga. Wewe unadhani mwanamke uko wewe tu. Sasa niwaulize mabinti zangu, kipi bora? Akuone unalinga hajajua maumbile yako, au muonee huruma akujue akuache? Kipi bora? Sasa sikiliza wanawake siku hizi walivyokuwa wa ajabu. Mwanaume akimuomba akamwambia sikupi paka ndoa, mwanaume akibadilika, kama unipi achana na mimi, anaenda kutafuta ushauri kwa rafiki yake. Tena wengine wanakuja hadi kwa mchungaji, Pastor Peter, hebu nisaidie. Mimi nina mchumba wangu tuna miezi 9. Pastor, nilimwambia mimi sitaki, lakini amesema nisipompa nifanyeje? Mimi ukija ofisini kwangu na kukoa konzi kwanza. Yaani ukiniambia hivyo na kunyuka kwanza konzi da. Alafu tikise kichwa nikwambia akili zikukae. Kati ya Pastor Peter na Mungu yupi zaidi? Kati ya Pastor Peter na Mungu yupi zaidi? Mungu amesema usifanyeje? Kwa nini unafunga safari kuja kwangu? Leo wanawake mmechezewa sio kwa ajili ya makosa ya wanaume, mnachezewa kwa ajili ya makosa yenu. Nikuulize binti uliyoko hapa, yuko mwanaume alikushikia bunduki kulala na wewe? Halafu ukitoka hapo binti ulivyokuwa na akili ndogo, tena kwenye makambi, Pastor, tusaidie, wanaume wanatuchezea. Wanatuchezea kweli wanaume hawa. Wanawachezea au mnachezeana? Kuna mwanaume alikuja kukuchezea tu mwenyewe. Mimi niwaombe kuanzia leo, usalama wa maisha yetu uko kwenye Biblia. Ukisoma Biblia ni maelekezo ya nani? Yaishi. Yaishi. Wiki hii wiki sitamtaja jina lakini ameniinspire sana. Wiki hii nimekutana na binti wa miaka 35 hajawahi kumjua mwanaume. Yaani mimi mwenyewe paka nikaa naambia, mimi mwenyewe nilishtuka. Miaka 30 na ngapi? Hajawahi kumjua mwanaume. Kwa nini? Anakaa kwenye nini? Mwamba. Mwamba. Usikae kwa binadamu wenzio, usikae kwa maono ya watu, usikae kwa ushauri wa watu. No, sustain kwenye mwamba, fuata maelekezo ya Mungu. Wakati mwafaka Mungu atakupa nani? Watu wa Mungu, kama umenielewa nipungie mkono. Hebu tusimame. Nitoe dakika moja. Hapa mbele hapa tutoshi. Nitoe dakika moja. Wewe binafsi unajijua kuliko mimi. Mi Pastor Peter kweli kabisa sikufahamu, sikujui kabisa, lakini wewe unajijua ndani ya moyo wako. Hebu nitoe dakika moja kimya kimya, ukiwa umefumba macho, ya tafakari maisha yako. Alafu jiangalie, wewe umesimama wapi? Umesimama kwenye mchanga au umesimama kwenye mwamba? Kama nafsi yako itagundua uliposimama sio sehemu sahihi, ni kuombe leo. Hebu leo fanya maagano mapya na nani? Mwambie Mungu sasa imefanyeje? Imetosha. Tena kama huyo boyfriend yupo, Au girlfriend yupo, nenda kafanye naye kikao baada ya ibada ya leo na ombi la leo. Mwambie kabisa kuanzia leo tena hakuna kuimba kwaya mpaka tufanyeje? Anza upya pamoja na nani? Tumia dakika moja kuomba na mimi nitamalizia. Tuombe. Yesu, wakati watoto wako wanaomba kimoyomoyo wakiendelea ndani ya hii dakika moja. Leo tumejifunza wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi na hata ndoa ulianzisha wewe. Na umesema ili tuweze kuwa imara lazima tusimame juu ya mwamba kwa kufata maelekezo yako. Wewe ni Mungu uliyetoa maelekezo kwa kupitia Biblia, kilicho kitabu sahihi kwa ajili ya kila mwanadamu duniani. Yesu, haukuja kwa ajili ya dini, ulikuja kuokoa wanadamu wote na hata kuziokoa ndoa zetu. Sasa ninakuomba kwa ajili ya kundi kubwa lililosimama sasa. Wako vijana waliosimama ambao hawako kwenye ndoa. Wako waliosimama wanandoa walio ndani ya ndoa. Lakini Kristo, unapochunguza maisha yetu tumesimama sio kwenye mwamba. Ndio maana hata ndoa tulizo nazo zina mashaka na hatuna amani na furaha. Wako vijana ambao yawezekana wamechezea maisha yao hata kukata tamaa. Alishindwa kuwa kijana bora, utu wake umedhoofika na hana confidence. Leo Kristo, wewe ni Mungu unayesamehe. Na umeahidi kwamba tunapokuja kwako hauishii kutusamehe, unatufanya kuwa watu wapya. Ikiwa miongoni mwetu wako mabinti waliochezea usichana wao, ama wako vijana waliochezea ujana wao, na kuomba sana Yesu, na kusihi sana Kristo, tusamee dhambi zetu. Yesu, usiishie kutusamehe. Mimi ni mtu sioni, yawezekana wako hata wanaoomba sasa kwa uchungu mkubwa mioyoni mwao, wakijutia na kuumia kwa kutokuwa waaminifu kwako. Unapotusamee dhambi, tusamee majeraha ya kuumia moyoni. Tuondoshee uchungu ndani ya nafsi zetu. Lakini Kristo, tusaidie tusijidharau, tusijione sasa sisi hatufai. Yawezekana juma hili limekuwa sasa maalum ili mmoja wetu afanye mabadiliko ya kweli. Baada ya kujishutumu na kujidharau, tusaidie Yesu, tuanze upya pamoja nawe. Na Kristo, tunapopanga kuanza upya, najua shetani anapanga kutuangusha. Tusaidie kufunga, kujinyima na kuteseka, ili maisha yetu yawe mikononi mwako wewe. Ili Yesu ikikujalia, kuanzia leo tutakapomaliza ombi hili na siku zote zilizosalia kwenye maisha yetu, tusaidie sana Kristo, tusirudi kwenye maisha yetu ya zamani. Wekeza nguvu zako za kimamlaka na za kimbingu ili Baba, maisha yetu yaliyosalia yakajenge utukufu wa kweli kwako na yakaache alama zitakazotupa faraja na kuona umuhimu na fahari ya maisha mapya katika ulimwengu wa leo. Asante nikiamini katika jina lako Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Hivyo ndivyo ambavyo siku ya tatu inavyozidi kwenda katika miisho yake, na tumejifunza mambo mengi sana, jinsi ambavyo kuna walimu wengi sana katika ulimwengu wa sasa. Ukienda TikTok, ukienda Instagram, ukienda Facebook, utawakuta walimu na wakufunzi wengi nguli ambao tunawaamini, na huko wengi wanajichotea maarifa yao. Nikuulize wewe, mwalimu wako wewe ni nani na yuko wapi?
Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba hakikisha unakuwa mtu sahihi na unajifunza kutoka kwa Yesu Kristo ambaye tunajua kuwa ni mwamba. Kwa hiyo tunalo jukumu la kujenga juu ya mwamba. Moja kwa moja tunatambua mnaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, na pia tunasona hapa comments zenu. Tunakuona hapo Eric Majogoro unasema barikiweni watu wa Ubungo Hill kwa juma linaloendelea hapo kanisani. Jailos Damian pia unasema nikiwa venyu Yombo 4 kwenye kipindi nazidi kubarikiwa, barikiwa zaidi. Pamoja na Dora Arias anasema anazidi kubarikiwa kutoka USA. Endelea kutufuatilia.
Kwa neema ya Mungu wiki hii vijana wa kiume tukabadilike na tuwe msingi kwa ajili ya familia, lakini pia jamii na taifa. Lakini huyu mwingine Angela Kimate anasema kutoka Ununio tunawapata kwa uzuri, tubarikiwe sote. Boniface Ochucha anasema amina, tubarikiwe. Lakini naye mwingine pia Joash Fadhili anasema leo niko pamoja na marafiki zangu tunabarikiwa sana na Pastor Peter John. Mungu akubariki, hekima ya kuendelea kumtumikia na kufanya kazi yake. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyoelekea katika miisho ya siku hii ya leo, siku ya tatu, na tumejifunza maandalizi wakati ambao tunaingia katika ndoa.
Lakini kuendelee kukukumbusha share link, lakini kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya kwanza kabisa kupata matangazo na Sapi TV. Tunakuona Bene Media, Tina Mwigolo pamoja na Gospel in Hope, Evans King, Simon, wote tunaona comments zenu. Barikiwa sana, ungana nasi kesho tena tuendelee kubarikiwa zaidi.
Kwa niaba ya yote ambao walikuwa wanafanikisha matangazo haya, ulikuwa nami Joseph Alfred Komba pamoja na dada Shangwe Cloud. Mungu akubariki. Karibu kesho kwa wakati ule ambao tulianza.